Pwani.
Naam, hayo ni ya huko mkoani Pwani. Jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameuagiza uongozi wa Wakala wa Ufundi na Umeme nchini Temesa kuweka mipango madhubuti ya ukusanyaji mapato katika vivuko vya MV Magogoni na Kigamboni ili kuongeza kiwango cha mapato na kufikia milioni 19 kwa siku.
Waziri Mbarawa ametoa agizo hilo baada ya kutembelea vivuko hivyo na kukagua hali ya utendaji kazi wake na kuongeza kuwa lengo la serikali ni kuendelea kuboresha miundombinu katika eneo hilo. Tujiunge na Egidius Audax kwa taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa katika eneo la Kivukoni jijini Dar es Salaam ilianza kwa kutembelea maeneo mbalimbali ya vivuko hivyo sambamba na kuzungumza na baadhi ya abiria nje na ndani ya kivuko, lengo likiwa ni kufahamu changamoto zinazokabili.
Nyinyi ni wavukaji wa kila mara, si ndio?
Magari ndio yalipe.
Wewe unataka bure?
Yes, of course. Tupate bure ili tuondolewe uzito wa maisha haya ya kulipa shilingi 200 nauli.
Sehemu nyingi nilizokwenda sijaona watu service hii kupata bure, wanalipa japo kidogo.
Baada ya kuzungumza na abiria hapa, akataka kufahamu kwa nini kuna nyakati vivuko vinavuka bila abiria.
Huwa inatokea wakati meli labda imeingia, vivuko vyote unakuta viko upande mmoja. Kwa hiyo hii nao huwa inalazimu kwamba kuondoa chombo, kwa sababu unakuta kama ni huku watu wamejaa zaidi kuliko upande mwingine.
Alikagua miundombinu ya vivuko hivyo kuona pengine kama ipo kwenye viwango vinavyostahili. Baada ya kazi yote hiyo, ndipo akatoa maagizo.
Wale niliondoa kwa sababu walishindwa kufikia malengo niliowapa. Sana huyu chief nimemwambia. Sasa hivi nakusanya 14.9. Ndio. Nataka utupatie milioni 19 kwa siku. Mkifanya hivyo angalau milioni 4 kwa siku tutakwenda kujenga kule. Otherwise hiyo pesa kujenga kule itakuwa haipo.
Mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme nchini Temesa Dr. Musa Mgwitu anakiri kutekeleza maagizo hayo.
Hivi karibuni tutaboresha mfumo wetu wa kukusanya mapato, tutaufanya uwe ni wa electronic zaidi ili kuweza kufunga ile mianya ambayo inasababishwa na mfumo uliopo sasa hivi kupunguza mapato.
Katika hatua nyingine, waziri huyu mwenye dhamana ya masuala ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano ametembelea eneo la karakana ya meli iliyopo katika bandari ya Dar es Salaam, mahali kinapoundwa kivuko kipya cha MV Kazi, kuona hatua iliyofikiwa.
Kama mnavyoona tumeshakaa juu ya kivuko. Tunaamini kwa spidi hii wanaokwenda, itapofika mwezi wa Disemba itakuwa kivuko kinakamilika. Nalowaomba tu waangalifu kuhakikisha kwamba engine za kivuko hizi zinafika mapema.
Egidius Audax, TBC, Dar es Salaam.
Wakati.